Nasimama hapa kukueleza kwamba usikate tamaa. Linapatikana Hesabu sura 21 mstari wa 4 hadi wa 5. Somo letu linasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakanung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Amen. Hapa tunakuta somo la kukata tamaa. Haleluya. Kama nilivyoeleza, kukata tamaa kujaanzia kwako. Kukata tamaa kumeanzia wana wa Israeli. Wana wa Israeli waliishi kwenye utumwa miaka 400 wakiwa Misri. Wakati wanaingia Misri walikuwa watu nafsi 70. Wakati wanakuja na baba yao Yakobo kwa mgongo wa Yusufu akiwa pale Misri, wakaingia watu wakawa wanazaliana pale. Wakiwa pale Misri, Biblia inasema mateso yakawa mengi. Walipofika Misri wakapata changamoto kadha wa kadha, kwa sababu aliinuka Farao asiyemjua Yusufu akaanza kuwatesa wale watu wa Mungu waliitwa wana wa Israeli. Wakiwa kwenye pale pale Misri, watoto wao wakauawa, wakafyatua tofali, maisha yao yakawa ya kilio, maisha yao yakawa ya shida, wakaanza kulia wakiwa Misri, maisha yao yakaharibika, wakakosa mtetezi, wakakosa kuwatetea. Wakiwa Misri walikuwa wanalima mashamba ya Misri, wakaitwa watumwa. Maana ya mtumwa hana haki, maana ya mtumwa hawezi kujitetea, mtumwa hana malipo. Wakiwa pale Misri, wana wa Israeli wakawa kwenye maumivu makubwa, wakawa kwenye mateso makubwa, wanalimishwa mpunga, wanafyatua tofali, wanajenga mapiramidi pale Misri. Maisha yao yakaharibika, maisha yao yakawa ya shida. Hatimaye wakalia wazee wa wana wa Israeli wakasema, Mungu tukumbuke. Wakamlilia Bwana. Hatimaye mama mmoja akabeba mimba, akazaa mtoto wa kiume, akamwita Musa. Yule Musa wakati anazaliwa ni kipindi ambacho watoto wa kiume walikuwa wanatupa kwenye maji. Wakati yule mtoto anazaliwa, yule mama akaogopa, akatafuta kachombo fulani, akasema akigundua nimezaa mtoto wa kiume watamuua. Akatengeneza safina, akaiwekea rami, akaenda kwenye mto wa Misri, akaingiza yule mtoto wa kiume, akimlaza kwenye nguo za kitoto, akamwacha pale, akateremka na maji hadi pale watoto wa Farao wanapoogelea. Walipokuwa wanaogelea, ndugu binti Farao alipotazama kwenye maji akaona kasafina, akatuma wajakazi akasema, leta hiyo safina. Walipoleta ile safina, alipofungua kuangalia ndani, akaona mtoto wa kiume yuko analia. Hatimaye akachukuliwa akalelewa kwa Farao. Wakati yule mtoto amefika kule, mama yake akasema, nitafutie wa kumnyonyesha. Walipomtafuta wakampata mama yake aliyemweka pale mtoni. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Wakati Mungu anatengeneza mpango wa kuokoa maisha ya wanadamu, lazima tume binadamu kama sisi. Akamtengeneza yule mtoto. Alipokuwa akasoma jeshi, akasoma sheria ya Misri, akabobea kwenye elimu, akawa ni komando, akaongoza majeshi, akawa na uwezo. Hatimaye akatoka kwa Misri, akatoa wana wa Israeli. Hii habari ni ndefu, hatuwezi kuimaliza. Wakaingia jangwani, akaanza kuongoza. Mungu alimtuma Musa kwamba watoe watu wangu walioko kwenye shida, walioko kwenye matatizo, walioko kwenye matatizo, uwatoe kwa Farao. Akaitikia wito, akaanza kusafiri katikati ya jangwa, anawapeleka Kanaani. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi wanaelewa? Piga Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Ukisoma Biblia, safari hii haikuwa safari ya kawaida. Walianza kutembea jangwani. Unaposikia jangwa, kwenye jangwa hakuna miti, jangwani kuna joto kali, jangwani kuna miti michache. Tena miti ya jangwani haina majani mapana, majani ya jangwani ni design ya miiba miiba, kwa hiyo hakuna kivuli. Unatembea kwenye mchanga, Ndio maana wanatumia ngamia. Ngamia ni mnyama mrefu mwenye nundu, ili waweze kutumia kama usafiri jangwani. Hawa watu wa Mungu wakapita jangwani, sehemu inayotisha, sehemu ya ajabu, lakini Mungu akawaambia, nitakuwa na nyinyi hata soli za viatu hazitaisha. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu, ongeza makofi kwa Niko. Haleluya, haleluya, amen. Wakaenda jangwani. Wakati wako jangwa, wakakutana na nyoka, wakakutana na changamoto, hatimaye walifuatiwa njiani, hatimaye wakashinda ile vita. Mungu akatoa magurudumu akawamaliza kwenye bahari ya Shamu. Wana wa ile jeshi la Farao na Farao akarudi peke yake bila jeshi. Hatimaye wakavuka wakiwa na ushindi mkubwa. Safari yao inaendelea. Walipofika wakakosa nyama, Bwana akawatumia kware. Walipofika bila kukosa maji, Bwana akatoa maji kwenye mwamba. Walipofika mbele wakakuta maji, maji walipoyajaribu yakawa machungu. Musa akamwambia, kata mti, chomeka kwenye maji hayo, yale maji yakawa matamu. Safari ikaendelea. Walifika sehemu wakakata tamaa, wakaona njia ile njia ilikuwa na matatizo, hiyo njia ya Edomu, hiyo njia ilikuwa inatisha, ilikuwa na wanyama wakali, ilikuwa na majanga mengi, chakula kikawaishia, mahitaji yakawaishia. Wakiwa kwenye jangwa, ile jangwa wakakosa mwelekeo, wakaanza kunungunika, wakasema, kwa nini we Musa umetupandisha kutoka Misri? Bora ungetuacha kule tulipokuwa tunaishi, hata kama tuliteseka tulikuwa tunakula. Mungu akaumia, akakumbuka alivyowatoa Misri, akakumbuka alivyowavusha bahari ya Shamu, akakumbuka alivyotoa magurudumu ya maadui, akakumbuka alivyoshusha kware, akakumbuka alivyoleta mana. Wakaanza kunungunika, wakasema, heri ungetuacha Misri. Mungu akakasirika, akawatumia nyoka, zikaanza kuwauma, zikaanza kuwaua, wakafa kwa sababu ya manunguniko. Kwa nini walinungunika? Walikata tamaa. Haleluya, haleluya! Wewe mtu wa Mungu, usikate tamaa, hata kama kuna magumu, hata kama unaumwa, hata kama huna hela, hata kama unakukataa, hata kama umetengwa, usikate tamaa. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, sema amen. Nini maana ya kukata tamaa? Kukata tamaa ni kupoteza matumaini uliyo nayo juu ya jambo fulani. Maana ya kukata tamaa ni kupoteza matumaini juu ya jambo fulani. Ndiyo maana ya kukata tamaa. Kukata tamaa ni kupoteza matumaini ulionayo juu ya jambo fulani. Mtu anakata tamaa anasema sitazaa. Mtu anakata tamaa anasema nitakufa masikini. Mtu anakata tamaa anasema mimi nimeishia hapa. Mtu anasema kama ni pesa nimefika mwisho, kama ni kazi nimefanya sioni. Anafika hatua anasema nimechoka. Sasa kama ni umasikini uanze kuja, anaamua kukaa ndani, anaahirisha kufanya kazi. Huyu mtu tunasema amekata tamaa. Kata tamaa ni kuishiwa tumaini, unasema nimekwisha. Maana ya pili ya kukata tamaa ni kukosa maana ya imani ulionayo kwa Mungu. Mtu aliyekata tamaa haoni tena kama Mungu anaweza kumsaidia au kumpigania, kumtetea katika shida zake. Mtu huyu anaona mashaka na kutomtegemea Mungu, anakuwa na mashaka na Mungu. Mtu aliyekata tamaa anasema kukata tamaa maana yake ni kushushwa moyo. Kata tamaa ni kushushwa moyo. Mimi nakufa, mimi nakufa. Unakuwa unajitabiri kufa kwamba hapa naenda. Wewe umekata tamaa, unasema mimi mambo yameharibika. Hapana. Na wanasema kuna vitu kadhaa vinasababisha dalili za mtu, wanasema hatua zinazotangulia kukata tamaa. Hatua ya kwanza ya mtu anayekata tamaa, anakufa moyo. Moyo unakufa. Mtu anayekata tamaa, hatua ya kwanza ya kuishiwa, unakufa moyo. Moyo ukifa, mambo yote yamekwisha. Moyo anatembea tu, lakini moyo umeshakufa. Anasema kwa hili moyo umekatika, kwa hili moyo umefika mwisho, kwa hili nimekwama, kwa hili mambo yameshindikana. Anajitamkia ndani kwa ndani, kufa moyo. Hizo ni hatua za mtu anayekata tamaa. Hatua ya pili ni kuvunjika moyo. Hatua ya pili, unavunjika moyo. Kufa moyo ni ndani na kuvunjika moyo. Moyo unavunjika, maana ukivunjika unaachana, unabakiza na moyo uliovunjika.
Mtu akikatika mguu hauna kazi tena. Mtu akikatika mgongo hana kazi tena. Kwa hiyo mtu akivunjika moyo, moyo ukavunjika, tayari anaanza kuharibika. Ya tatu, hatua ya tatu ya mtu anayekata tamaa ni kukandamizwa rohoni. Unakuwa unakandamizwa rohoni. Roho yako inakandamizwa, huoni njia, huoni pa kupita, huoni mwelekeo. Hapo sasa roho yako inakandamizwa. Kwa hiyo watu wanakutana mambo matatu ya kuwaharibia na kusababisha wakate tamaa. Haleluya, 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 haleluya. Pe Yesu makofi mazuri. Wanapokata tamaa wanaanza kunungunika sasa, yanaanza manunguniko. Na ukinungunika Mungu anapiga. Mungu kishaanza kunungunika unakosana naye. Mungu anataka uanzie yale ya nyuma aliyokufanyia mema, utumie yale yale kama imani, kwamba na haya yaliyoko mbele nitayavuka kwa imani. Mungu akikufanyia kadogo ukakasimamia kale, atafanya na kingine kambele. Ukinungunika unaleta matatizo makubwa sana nyumbani kwako. Sema amina. Sema amina. Sababu zinazofanya watu wengi wavunjike moyo, wanaambiwa hawawezi. Mtu anatoka kwamba wewe huwezi kujenga nyumba, huwezi kufanya biashara, huwezi kufanya haya. Wanajitokeza kabisa, mtakwambia wewe huna uwezo wewe. Anakupa life kabisa. Sasa akikwambia huwezi, unaenda na lile wazo lake, unasema huwezi, huwezi, ukilala huwezi, inakuwa inarudi siwezi, siwezi, nimeambiwa siwezi, unaambiwa tena siwezi, mwisho unakwenda na maji. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Utakutana na watu wanakuambia huwezi kujenga, huwezi kumiliki hela wewe, huwezi kumtumikia Mungu wewe, tunakupa wiki moja, tunakupa mwezi, utakuwa umeshatondoka. Wanasema mbele yako, wengine wanasema pembeni, wanakuambia life, hii kazi huwezi, hii biashara huwezi, huu mfumo huwezi. Nani anaweza sasa kama wote hatuwezi? Huyu ni shetani anakuvunja moyo. Sema amina. Sema amina. Wanakuambia huwezi, hawa hawakusaidii. Amina. Hawa wanakuvunja moyo. Namba tatu, wanasema, wanakuambia huna uwezo. Huna uwezo wewe. Kwa hili huna uwezo. Wewe huna uwezo kwa haya. Wanakuambia hivi, wewe huwezi kuwa mzee wa kanisa wewe. Wewe huwezi kuwa mchungaji. Wewe huwezi kuwa mwimbaji. Wewe huwezi kufuga. Huna bahati. Wewe ulishalaaniwa. Wanakutamkia maneno mengi ya kukutoa kwenye barabara. Na wapo wengine majasiri wanakuambia live hapa kwamba wewe tumesha kuangalia, tumesha kuchunguza sana, tumeanzia A hadi Z, huna lolote, huwezi kufanya ukaenda mbele. Wewe ni wa hapa hapa, wewe utaishia hapa. Hao ni watu wanakuambia huna uwezo, you have no, huna power ya kusogea. Namba tatu, haiwezekani. Wanakuambia hili haiwezekani, unalotaka kulifanya haliwezekani. Wakati wana wa Mungu wanatengeneza ukuta, walitokea majamaa yakamwambia hata ukuta mnaojenga mbweha akipanda unaanguka, hamuwezi kujenga ukuta tena. Lakini Nehemia akajipa moyo. Wanakuambia huwezi wewe, daima hutaweza. Watu wanakugeredi, wanakuambia wewe ni masikini hadi kufa, wanakuambia wewe hakuna jema, wanakuambia wewe huna lolote. Piga Yesu makofi mazuri sana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Huwezi kufanya hili. Huwezi wewe. Wewe utaishia kuwa mtumishi wa watu. Utaishia kuwa house girl. Utaishia kuwa form 4. Hatuoni msomi kwenu. Hata baba yako alishia na ile. Wewe unajaribu jaribu, lakini tukiangalia hakuna mtaalamu kwenu. Sasa ukiasikia yale maneno yanakumaliza. Yanakumaliza. Lakini Mungu anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mtashinda katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Tunaweza katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Akiinuka mtu akasema kwamba huwezi, mwambie wewe ndio huwezi, mimi ninaweza 100%. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Wanaoshusha juhudi zako, wanaoshusha hatua zako, wanaoshusha meno yako, waambie huu ni mwanzo. Mbinguni wanaendelea na vikao, wanapanga kuniinua, Barabarani wanakukatisha tamaa, wanapopiga kelele weka pamba, wewe ingia kazini, chapa kazi, omba, wajibika. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Acha wakalie maneno kwamba wewe ni wa hivyo, lakini kesho watashangaa maisha yako yamebadilika. Anayeinua watu ni Mungu, anawatoa jalalani, anawaketisha mahali pazuri. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Usikate tamaa, hata ikitokea ukalima ukala rosi, rudia tena. Wasomi wa hesabu wanasema hasi mara hasi ni chanya, maana yake negative times plus negative, hasara ukiongeza hasara, wanasema hasi mara hasi ni nini? Ni chanya. Hasara mara hasara ni faida. Kwenye hasara unapata elimu, kwenye hasara unapata ujuzi, kwenye hasara unapata hatua, kwenye hasara unajua njia, kwenye hasara unasonga mbele. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Songa mbele. Samsoni akutana vita vingi, lakini akashinda, hata kama alitobolewa macho, lakini baadaye aliinuka tena akasema, Mungu nipe nywele tena nimkomeshe Delila aliyenitoboa macho kwa hela. Mungu akasema hamna shida, nitakupa nywele. Akawa anasaga nywele zinarefuka, nywele zinarefuka. Siku anafanya maajabu. Biblia inasema aliua wengi kuliko walioua wakiwa hai. Maana yake alikamata nguzo za hekalu akadondoshea maadui wale wanaokuroga, wale wanaokuwazia mabaya. Tunakamata nguzo ya Yesu Kristo, anawaangushia mawe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Tutashinda na zaidi ya kushinda. Hapa tulipo sio na nafasi yetu, kuna hatua nyingine inakuja. Sulemani alikuwa masikini, Daudi alikuwa masikini, wapo wengi walikuwa fukara, lakini leo wana milioni mitatu, leo wanavaa suti kali, leo wamejenga nyumba nzuri. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Ongeza vigelegele kwa Yesu, piga Yesu magelegele, piga Yesu vigelegele, piga Yesu vigelegele, piga Yesu vigelegele, piga Yesu vigelegele, piga Yesu vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Sema amen. Usikate tamaa. Walio na pesa leo walikuwa fukara. Mimi nilikuwa nazima nguo kwa watu, nilikuwa nalalia murako mimi. Nyumbani kwetu walituita masikini, hatukuwa na chochote. Kwenye wale masikini wa mwisho mwisho kijijini wanasema kina Adamu hawana lolote. Nilikuwa nazima nguo kwa jamaa, nazima viatu kwa jamaa, nakuta nimevaa nguo zote za kuwazima, watu wakacheka. Lakini leo nina mabegi na mabegi. Piga Yesu makofi na vigelegele, piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Hatua moja huzalisha nyingine, hatua moja huleta hatua nyingine. Anza na moja, utaenda na mbili, utaenda na tatu, na nne na tano, utapanda. Unaanza kufuga bata, unaongeza na kuku, unaongeza na mbuzi, unaongeza na ndama, hatimaye inakuwa ng'ombe. Unashangaa umejenga, unashangaa unaweka viti, unatoa mabenchi. Piga Yesu makofi na vigelegele, piga Yesu makofi na vigelegele, piga Yesu makofi na vigelegele, piga Yesu makofi na vigelegele. Acha waseme, wewe usiwatazame wale, tazama aliyekuita, tazama aliyekuumba, tazama mwenye uwezo, tazama aliyeko. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Simama juu, simama juu.